Oh yes, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusiana na Diamond Platnumz, amezungumza na kusema kwamba katika vitu ambavyo anavijutia ni kwa nini aliwahi kuingia katika mahusiano na mama wa watoto wake, namzungumzia ZariTheBossLady, na amesema kwamba moja kati ya kitu ambacho anakijutia ni kwa sababu alijikuta ameingia kwenye mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri. Alizungumza wapi na ni lini? Karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwenye trends ama kwenye vitu ambavyo vinazungumziwa sana, of course nafikiri jina la Diamond Platnumz linaweza ikawa ni moja kati ya jina ambalo linatajwa mara nyingi sana kwenye vitu vingi sana pia ambavyo anavifanya. Few days alisikika Diamond Platnumz kwenye moja kati ya interview kupitia kwenye mtandao mmoja maarufu pale nchini Kenya siku za hivi karibuni, na aliweka wazi kuwa moja kati ya makosa ambayo aliwahi kuyafanya maishani mwake ni kutoka na Zari aliyemzidi umri. Na mnukuu, anasema wakati mwingine tunafanya maamuzi lakini tumejifunza kupitia makosa niliyoyafanya na ninamshukuru Mungu kwa hilo. Aliwahi kuzungumza hivyo Diamond Platnumz kupitia kwenye moja kati ya interview ambayo aliifanya. Na endelea kumnukuu, anasema hivi: kutembea na mtu ambaye amekuzidi umri ilikuwa ni kosa kubwa sana na siwezi kurudia kosa hilo. Nilifanya makosa sana kutembea na mtu ambaye ana miaka karibu 40. Hiyo ni moja kati ya koti ama moja kati ya kile ambacho Diamond Platnumz alifunguka kuhusiana na Zari na umri wake. Lakini pia watu wengi sana wamekuwa na utatanishi ama watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na umri wa baby mama ama mama watoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia ZariTheBossLady, na mitandao mbalimbali ambayo imekuwa ikiripoti kuwa Zari ana umri wa miaka 40, lakini mwenyewe Zari mara kadhaa amewahi kuzungumza na moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanyiwa kwenye runinga moja hivi, na aliwahi kusema kwamba yeye ana umri wa miaka 38. Lakini baada ya Diamond Platnumz kuzungumza hivyo na kujutia kuwa na mahusiano ama kuwahi kuwa na mahusiano na ZariTheBossLady na kufunguka maneno mazito sana kwa mama watoto wake huyo, watu wengi pia nchini humo walichangia habari hiyo na kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ilikuwa wa kwanza kabisa kuweza kuandika taarifa hiyo. Watu wengi sana ambao walimcomment Diamond Platnumz na kushangaa kile ambacho alikuwa akikizungumza ama kile ambacho alikizungumza kwenye moja kati ya interview na kusema kwamba anajutia. Na of course toka Diamond Platnumz aachane na ZariTheBossLady, mara nyingi sana amekuwa akimzungumzia Zari kwa mazuri. Hajawahi kusikika ama hajawahi kuonekana sehemu yoyote akimzungumzia Zari kwa ubaya ama kwa sasa. Inawezekana penzi la mtoto wa Mombasa limemkolea vizuri, nazungumzia penzi la Tanasha Donna, na kumfanya Diamond Platnumz aanze kusahau vile ambavyo aliwahi kutendewa vizuri na. Lakini pia bana, unaambiwa siku zote ukifanya jambo utegemee pia majibu, ni kama vile mtihani. Zari kupitia kwenye Snapchat yake alionekana wazi pia kuweza kumtolea povu ama kumtolea uvivu Diamond Platnumz na kumwambia kuwa anasumbuliwa na wivu, huku akimshauri kukaa kimya kama hana cha kuzungumza. Na mnukuu kile ambacho Zari aliwahi kukiandika kupitia kwenye Snapchat yake, alisema hivi: wakati mwingine ni vyema kukaa kimya moja kwa moja. Kunishambulia mimi kwenye mahojiano yako haiwezi kukuongezea hata shilingi katika akaunti yako. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Zari kupitia kwenye Snapchat yake na kuonyesha kwamba yuko serious. Zari aliendelea kumshushia mapovu kama yote kwa mzazi mwenzake huyo ambaye kwenye uhusiano wao Mungu pia aliweza kuwazawadia ama aliweza kuwajalia zawadi ya watoto wawili, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Na mnukuu, Zari anasema hivi: wivu utakuua wewe, na umshukuru Mungu nimebarikiwa, nimepata mwanaume mpya na ni bora kuliko wewe katika kila kitu. Hayo ni kati ya maneno ambayo ZariTheBossLady kupitia kwenye Snapchat yake alizungumza, na live ilikuwa inamwendea mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba tokea Zari na Diamond Platnumz walivyoachana ilikuwa ni Februari ya mwaka 2014, nazungumzia mwaka jana, na ilikuwa ni siku ya wapendanao. Na toka Diamond Platnumz alivyopigwa chini na ZariTheBossLady, of course ilikuwa wazi alitumia nguvu kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba penzi lake kati ya yeye na Zari linarudi, lakini Hakuweza kufanikiwa hata kidogo, na Zari aliamua kubaki na msimamo wake mpaka sasa hivi, kama ambavyo anamwambia kwamba Diamond Platnumz apunguze wivu na aache wivu kabisa, kwa sababu mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano ni bora kila kitu kuliko Diamond Platnumz. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Zari the Boss Lady kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat alisikika akiyazungumza, na of course ilikuwa ni dongo kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi hasikii wala haoni kabisa kwenye penzi la Tanasha Donna, baby mama kutokea pale nchini Kenya ama pale pande za Mombasa, mpaka amefikia hatua sasa hivi anaanza kumsema Zari the Boss Lady kwa mabaya. Na kama ambavyo unafahamu, watu wengi sana na mashabiki wengi wamekuwa wakisema kwamba Zari ndo mwanamke ambaye alimbadilisha Diamond Platnumz na kumfanya aweze kureach kwenye levels ambazo tunamuona kwa sasa hivi. Jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, ili mradi tuwe na bando basi unaweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo. Asante na shukrani kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi na wanaendelea kutufuatilia kila siku na kila wakati. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Easy sana. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Basi ndo hivyo.